Before mtu aongee kitu, mwenye hajaenda shule peke yake ndiye anaweza payuka na vitu za ujinga. Hassan Joho ni nani? Tunataka tujue Joho ni nani. Ya pili, Mombasa kulikuwa na Ronald Ngala. He was a strong, tena alikuwa na nguvu. Sasa hivi tukiongea, naongea na watu wa Western, naongea na Wajaluo wenzangu. ODM imetoka mbali sana na ODM sasa hivi iko under attack. Kuna kikundi chenye inatumiwa ili idistract election, jamii ya Wajaluo. Mimi naongea kwa niaba ya Mjaluo sababu mimi ni Mjaluo. Wengine wanasema sijui comedy sijui nini nini, doesn't matter. Fact ni truth yenye unaongea. Wajaluo muone na mfungue macho na muone vizuri. Chama yetu ni ODM na tuwezi kubali watu watumie ODM vibaya. Tuseme hivi, ODM imeenda na Joho. Wakati wa maandamano tulikuwa na Oparanya, tulikuwa na Opiyo Wandayi, tulikuwa na Milo Gesa Gesa, tulikuwa na Simba Arati, tulikuwa na Gladys Wanga.
Joho alikuwa hapa. Uoga wewe. Uko hapa.
Na kama unaona hiyo timu, mimi sipingi mtu, tunaulizana na Junet Mohamed. Wakati election ilifanyika, kuna pesa ya vijana ilikuwa, mulikuwa na Joho kwa docket moja.
Wewe enda kaa mbali.
Hiyo pesa mtoke, mnaweza lead ODM, sio mbaya. Na pesa ya vijana yenye ilitolewa ya maagent yenye Joho walipewa na Junet ilienda wapi? Kumaanisha hawawezi kulead chama. We as a Luo people we can forgive. Ndio sisi tulikusamehea juu nyinyi ndio mlichangia kura ikaenda. Kama mungepea vijana agent hawange susia kuangalia kura yetu. Tunaweza samehea, lakini hatuwezi sahau hiyo tarehe yenye sisi tulikuwa wagonjwa wote Kenya hii. Sasa imefika wakati wa kugawa nyama, kila mtu anatoka na sahani, but wakati wa kuchinja mbuzi, wakati wa kulisha ng'ombe, wakati wa kutafuta chakula ya hiyo ng'ombe, wakati wa kutibu hiyo ng'ombe ikiwa mgonjwa, hawakukua. Sasa ng'ombe imepona, ng'ombe inakamuliwa, ng'ombe imezaa ndume, ndume inataka kuzalisha, ndume inataka, ndio watu wametokea sasa hivi. Na wacha ni wauone saa hii, muache kuingia kwa nyumba ya baba kama baba bado wako hai. Hauwezi rithi bibi ya mtu na mtu hajakufa. Mnataka kuua Raila? Joho, tunajua unalipa watu wengine shilingi 2 mahali. Kitu ya kwanza, tusiongee kuhusu pesa, tuongee kuhusu truth and justice. Joluowa, Jodalawa, sababu Raila Amolo Odinga amesimama politics mpaka sasa hivi, sababu Raila Amolo Odinga kuna msimamo. Angalieni ODM, Joho ni mtu mmoja peke yake ndiye ako huko. Angalieni ODM muone ODM ikichukuliwa ipewe Joho, na ODM ikichukuliwa ipewe pia Wandayi, na ODM ikichukuliwa ipewe Simba Arati, na ODM ikichukuliwa ipewe Oparanya. Nani akuna legacy ya ruling? Number one, chama sio nyumba. Chama ni kama nyumba. Wanaume wajinga ndio wanawacha bibi zao na wanalilia wanaume wengine. ODM ni kama nyumba, na kila baba kwa nyumba yake anajua venye watoto wake wanakula na venye watoto wake wanaishi. Hakuna baba mwenye anaweza wa bibi anamfukuza anasahau hata na mtoto wake. Raila Amolo Odinga sio chokora. Dressing code ya baba sio kama chokora. Raila Amolo Odinga ni mwanaume. Raila Amolo Odinga anajua future ya Kenya. Raila Amolo Odinga anajua mwelekeo ya Wakenya. Hapa si mambo na Joho ama nani nani. Wakenya hii iko juu yenu. Watu ODM hii iko juu yenu. Angalia Opiyo Wandayi, Oparanya, Simba Arati, alafu muangalie Joho. Asanteni sana.